Penzi katika Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha tena katika kipindi hiki cha Adelante katika muda huu, na kusiweze kuwa karibu katika kipindi hiki kwa somo makini sana linalosema uwepo wa Mungu unaleta ushindi. Uwepo wa Mungu unaleta ushindi. Basi mimi naongea nawe katika muda huu kwa jina naitwa Mchungaji Godfrey Masonda, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Basi kabla kwanza tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, nakushukuru sana kwa neema hii tena. Asante kwa muda huu kwa pamoja na ndugu zangu hawa kwa ajili ya kunena nasi katika masaa haya. Na kusii Baba wa mbinguni uweze kutulisha wana wako, kutufundisha maneno yako ya kututia nguvu kusimama katika njia yako. Bariki somo hili kwa jina lako Mwokozi wetu, Bwana wetu Mfalme. Amina. Somo linasema uwepo wa Mungu unaleta ushindi. Ni uwepo wa Mungu tu ndio unaoleta ushindi maishani. Na ili ujue kwamba uwepo wa Mungu unaleta ushindi, moja kwa moja twende katika kitabu cha Kutoka sura 12 na ule mstari wa 37 na 38. Tutajikita hapo kwa muda fulani, tutaona uwepo wa Mungu jinsi gani maishani unaleta ushindi katika maisha yetu. Katika kitabu cha Kutoka sura 12 ule mstari wa 37 anasema, wana wa Israeli wakasafiri kutoka Rameses mpaka Sukoth, walipata hesabu yao kama watu 600,000, watu waume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto. 38 anasema, na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana walikuwa pamoja nao. Wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri baada ya yale mapigo 10 Mungu alipowaokoa, anasema idadi ya watu walikuwa wengi sana, wanaume 600,000. Na kama ambavyo utamaduni wa kibiblia wa Kiebrania kwamba idadi ya wanawake ilikuwa ihesabiwi kwamba wapo wangapi, kama ulivyo ulimwengu wetu sisi kwamba idadi wanapotaja watu wa Tanzania hapo milioni 40, wanawake na wanaume basi wote wanaingizwa mle ndani, lakini wenzetu wanawake walikuwa hawahesabiwi. Kwa hiyo wanaume tu walikuwa 600,000 bila kuhesabu wanawake, bila kuhesabu watoto. Lakini sio wao tu, baada ya kuona mapigo 10 yamefanyika, nguvu za Mungu zimejidhihirisha katika nchi ya Misri, wana wa Israeli wanaondoka kwa ushindi. Hatimaye na kundi kubwa la watu likachangamana mno, wakakwea pamoja na Wamisri wengi mno, wakasema lazima tumfuate Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli. Habari ni hii, Mungu anapookoa anaokoa wote, anaokoa wote. Anapowabadilisha watu wake anawabadilisha wote, walio ndani na walio nje, anawaokoa wote. Mwaliko wa kuokolewa ni kwa kila mtu. Mungu wetu anatamani wote waweze kuokolewa. Katika mstari wa 35 kidogo juu kidogo, 35 anasema, wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Wana wa Israeli wanapoondoka kule Misri waliondoka kwa ushindi mkuu kiasi kwamba wakapewa dhahabu na Wamisri, wakapewa fedha, wakapewa kila kitu. Wamisri wakasema nendeni vyenu, mwende navyo, mwende navyo, kila kitu, mwende nacho, mwende nacho. Wakaondoka na kila kitu, baraka nyingi wanapotoka utumwani Misri kwenda Kanaani. Tunajifunza somo nyeti sana maishani mwetu kwamba tunapotoka katika hali ya dhambi, Mungu anapotuokoa aishi tu kutuokoa kutoka katika dhambi, lakini pia na baraka zake zinaambatana nasi. Kama ilivyokuwa kwa Misri walivyotoka katika nchi ya Misri, wa Israeli walivyokuwa katika nchi ya Misri wakiwa katika hali ya utumwa, waliondoka na baraka nyingi, ikiwepo fedha, ikiwepo dhahabu na mali nyingi. Ndivyo ilivyo na leo hii. Mungu anapotuokoa kutoka katika dhambi, haishi tu kutuokoa, lakini pia na baraka nyingi zitaanza kumiminika maishani mwetu. Baraka nyingi sana. Lakini ukienda mbele kidogo katika sura 14 kitabu cha Kutoka hicho, tutabaki hapa hapa mtazamaji. Sura 14 na ule mstari wa 5 anasema, mfalme wa Misri aliambiwa kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu, Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri, makida na makida juu ya magari hayo yote, wakaambatana. Wakasema lazima tuwafuate Waisraeli. Wameondoka, walioshikilia nchi yetu, waliotegemeza nchi yetu, fani zao za ujenzi wa majengo yote ya Misri wamejenga wao. Uchumi wa Misri umekuwa kwa sababu ya hili taifa tumetumikisha kwa miaka 400. Leo tunaacha waondoke hivi hivi tena kwa jeuri, wameondoka na mali zetu. Hapana. Mfalme akaandaa gari lake yeye, akachukua na watu pamoja naye, akachukua magari 600 ambayo yalibeba wanajeshi, lakini pia akachukua na magari mengine yote ya Wamisri. Lazima tuwafuate wana wa Israeli, tukawarudishe katika nchi waende kutumikia. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, licha ya mapigo yale 10 ambayo yalinyong'onyeza nchi ile, yalimaliza nchi ile, bado akasema hapana, hawa watu hawatatoka, maana tumewategemea kwa miaka 400, sisi tumekuwa kama mabosi wao, hatujui kulima, hatujui kufanya hiki, tumewatumikisha. Leo nchi lazima itadhoofika kiuchumi. Akasema lazima tuwafuatilie, lazima tuwafuatilie. Na ndivyo alivyo shetani. Shetani, mpendwa mtazamaji, hakati tamaa. Shetani atakung'ang'ania mpaka mwisho, mpaka mwisho. Hakati tamaa, atakung'ang'ania mpaka mwisho, mpaka mwisho. Cha kufanya ni kimoja, kama anavyotushauri Paulo katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 11. Anajaribu kututia moyo Paulo kuhusiana na huyu adui ambaye naye hakati tamaa, anatufuatilia mpaka mwisho, mpaka mwisho. Efeso, ndugu yetu Paulo anajaribu kututia moyo, anasema kwa Waefeso, anasema katika sura ya 6 na ule mstari wa 11, anasema wala vaeni silaha zote za Mungu na mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa sababu ni king'ang'anizi, kwa sababu ni adui asiyekata tamaa. Paulo anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mpingeni shetani, atatung'ang'ania mpaka mwisho, mpaka mwisho. Na jambo la msingi ni kumpinga, ni kudumu kumpinga shetani kwa hila zake zote, kwa namna atakavyokuja, aje kwa uzuri, anaonekana kwa uzuri, aje kwa tabasamu, ili mradi ni shetani. Ndugu mpendwa, mpinge, kamwe usikubaliane naye, usikubaliane naye. Turudi katika somo letu katika kitabu cha Kutoka sura 14 ule mstari wa 10 mpaka 12, anasema hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana afadhali kuwatumikia Misri kuliko kufa jangwani. Wakamlilia Musa, wakamlilia, akasema wale watu tunawafahamu, wametumikisha kwa miaka 430, ni watu wababe, ni watu wagumu, sio rahisi kushinda. Hofu ikawakamata sana wana wa Israeli, wakalia, wakalia. Unajua kwa nini walikuwa na hofu? Waliacha kumtazama Bwana, na ndio maana hofu ikawateka katika maisha yao. Mpendwa mtazamaji, siri ya kushinda hofu ni moja tu, uwe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, hofu nyingine yeyote haitakutawala katika maisha yako. Hata katikati ya dhiki, katikati ya hali ngumu, ikiwa umejifunza kuwa na hofu ya Mungu, huwa inaua hofu zote zinazotawala. Lakini leo wengi tuna hofu, wengi tuna hofu, tuna hofu nyingi ya kimaisha, ya kiuchumi, ya kiafya. Tumeacha kuwa na hofu ya Mungu, na ndio maana hizi hofu nyingine zinapata nguvu. Lakini laiti tungekuwa na hofu ya Mungu, tungeshinda hofu nyingine hizi zote. Katika mstari wa 13 sura ya 14 Kutoka, ndipo Musa akawaambia watu, msiogope, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mlioona leo hamtawaona milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Kiongozi wao ambaye alikuwa ni Musa hakuwa na hofu. Kwa nini? Alikuwa na hofu ya Mungu.
Hofu zingine zote hakuwa nazo. Na akikumbuka nguvu aliyofanya Mungu, jinsi ya kuwatoa kule Misri, miujiza mikubwa aliyoifanya, akasema hapana, hawezi kushindwa kutufanyia njia hapa. Kama ameweza kule, atatufanyia hapa. Na alichokifanya kama kiongozi sio kuwakatisha tamaa kwamba jamani, kweli tunakufa, kweli tunafia hapa hapa. Akamwambia hapana, tusiogope, simameni tu. Ndio sifa ya kiongozi. Kiongozi yoyote yule anayeongoza watu lazima atawatoa katika hali ya kukata tamaa kwenda katika hali ya matumaini, kutoka katika hali duni kwenda katika hali njema, iwe ni katika hali ya kiuchumi, iwe ni katika hali ya kimaisha yoyote ile, lazima atawasaidia watu wake. Ndio sifa ya kiongozi yote aliye mzuri. Na ndio maana kuna rais mmoja aliyepita katika nchi ya Burkina Faso miaka ya nyuma iliyopita, aliyekuwa anaitwa Thomas Sankara, akiwa ameshaishika ile nchi kama kiongozi, ikiwa katika hali duni, akawatia moyo wananchi wake. Neno moja zuri sana akawaambia, ili uweze kufanya mabadiliko yenye tija, lazima uwe na kiasi fulani cha ukichaa, kwamba you cannot carry out fundamental change without certain amount of madness. Ili ufanye mabadiliko ya msingi katika maisha, lazima uwe na kiasi fulani cha ukichaa. Akawaambia, sasa wananchi wangu, nchi yangu ni maskini, itafanikiwa. Shikeni majembe, shikeni mashamba, tuanze kuzalisha, tuanze kuzalisha, tulime pamba, tufanye kila kitu. Na hatimaye nchi ikawa ni bora kwa kutengeneza nguo, bora kwa vyakula, mpaka wakauza katika nchi nyingine, ikaanza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa katika hali ya uchumi. Ni sifa ya kiongozi, si tu kuwaongoza wale watu kwa ajili ya maslahi yake, bali ni kuwatoa katika hali duni kuwapeleka katika hali nzuri, haijalishi ni ya kimwili na ya kiroho, hata ya kiafya pia. Kiuchumi lazima awasaidie watu wake. Kwa hiyo Musa akawatia moyo katika hali ya kukata tamaa, akasema msiogope, Mungu atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Katika mstari wa 27 kutoka sura 14 mstari wa 27, Musa akaonyesha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari karudi kwa nguvu zake, Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari, na yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao, hakusalia hata mtu mmoja. Jeshi lote lililoingia hakusalia hata mtu mmoja, wote wakaangamia, wote wakaangamia. Taifa likapata ushindi kupitia Mungu wao. Israeli ikiwa ndo inamalizika, ilipomalizika mtu wa mwisho kuvuka katika bahari, jeshi la Farao lipo katikati ya bahari, maji yamekauka, wakajitahidi kuogelea katika mbaraka wa Israeli. Alipomalizika kuvuka mtu wa mwisho wa Israeli, hatimaye Mungu akarudisha maji kwa nguvu. Walivyotaka kurudi haraka wanakotoka, wanataka waende mbele, haiwezekani. Tairi zikawa nzito, zina slip, zina slip, zina slide, zina slide, hatimaye maji yakawakukutia kwenye bahari, wakaangamia wote. Hakuna aliyeokolewa hata mmoja. Pointi yangu ya msingi ni hii, naomba usikize kwa makini mtazamaji. Ni nini kilichopelekea ushindi wa Israeli? Ni nini kilichopelekea ushindi wa Israeli? Ni katika kitabu cha Kutoka sura 13 na ule mstari wa 20. Kitabu cha Kutoka sura 13 na ule mstari wa 20 anasema, nao wakasafiri kutoka Sukoth wakapiga kambi Ethamu kwenye mpaka wa ile jangwa. 21 anasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Na ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Kilicholeta ushindi kwa wana wa Israeli ni uwepo wa Mungu. Mara tu wanapoanza safari kutoka Misri, wakati wa usiku aliwaongoza kwa nguzo ya moto. Kwa nini nguzo ya moto? Jangwani kuna upepo mkali, jangwani kuna baridi. Walikuwa na vitoto bado vichanga Israeli, walikuwa wazee, wengine wamechoka. Mungu akawa anawapa nuru katikati ya baridi usiku, nuru, nuru, lakini pia akimaanisha kwamba uwepo wake yupo pamoja nao kwa nguzo ya moto wakati wa usiku. Mungu wetu anatupenda sana. Ili wasipate baridi kali, upepo mkali, Wakawa wanapata nguzo ya moto, wapate joto kwa vitoto vichanga, kwa wazee na watu wengine wote wapate joto jangwani. Lakini wakati wa mchana jangwani joto kali, jua kali, akawaongoza kwa wingu, kwa nguzo ya wingu, ili walau joto lisiwe kali sana, jua lisiwaunguze, lakini pia akithibitisha kwamba yupo pamoja nao. Ni Mungu mwenye upendo sana, ni Mungu anayejali sana. Kwa hiyo kilicholeta ushindi kwa wana wa Israeli si Musa kupiga yale maji kwa fimbo, la hasha, la hasha, la hasha. Ni Mungu aliyewaongoza, ni uwepo wa Mungu katikati yao ndio ulioleta ushindi katika maisha yao. Na ndio maana ukienda mbele kidogo katika kitabu cha Kutoka sura 33 na ule mstari wa 11, kitabu cha Kutoka sura 33 na ule mstari wa 11, anasema mazungumzo ya Mungu wa mbinguni akiwa katika hema pamoja na Musa na Aroni. Ukianzia mstari wa 11 anasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Musa akiwa na rafiki yake, akiwa na mtumishi wake Haruni, Bwana akawa ananena na Musa uso kwa uso kama mtu na rafiki yake. Anatamani tuwe na mahusiano ya ukaribu. Mungu anatamani tuwe marafiki na yeye, tusimwogope, tusimtumikie kwa hofu, bali katika hali ya urafiki, katika hali ya upendo, kama ilivyokuwa kwake na Musa, kama mtu na rafiki yake. Na mstari wa 15 ndipo Musa akamwambia Bwana, anasema naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Wakati Mungu alipomwagiza Musa kwamba sasa mnaenda katika nchi ya Kanaani, mnakaribia kuivuka, lakini Musa akamwambia Bwana, uso wako usipokwenda pamoja nasi, usituchukue kutoka hapa. Huwezi kumwambia kama sio rafiki yako, huwezi kumwambia neno kama hilo. Huwezi kuongea kwa namna kama kumkomandi Mungu, kumwamrisha Mungu kama hamna urafiki pamoja na yeye wa kina wa muda mrefu. Kwa nini Musa alimwambia Bwana kwamba usipotuchukua, usipotoka pamoja nasi, usituchukue kutoka hapa? Alijua kwamba bila Mungu huwezi kufanya chochote na utafika popote. Amekaa naye kwa muda mrefu sana, ametembea naye kwa muda mrefu sana, tangu akiwa anachunga ng'ombe miaka 40, tangu akiwa Misri, kiongozi kijana mwenye ushujaa, mwenye nguvu, akitaka kulikomboa taifa kwa nguvu zake, akaishia kushindwa. Baadaye miaka 40 aliponyenyekezwa na Mungu, anaenda tena kuikomboa nchi ya Misri, ametumwa na Mungu akiwa ameshika fimbo. Kipindi kile akiwa ni mwanajeshi mwenye nguvu zote, hakuweza. Leo amechoka, amekuwa ni mchunga ng'ombe, amesahau mafunzo yote ya kijeshi, ameshika tu fimbo. Ndipo sasa Mungu anamtuma. Lakini hatimaye ndipo Mungu anapojidhihirisha na ushindi mkubwa ukapatikana katika nchi ile. Ushindi mkubwa, na moja ushindi mkubwa uliopatikana lile pigo la giza. Pigo la giza. Maandiko yanasema kwamba giza lilibaki lilidumu katika nchi ya Misri siku tatu. Siku tatu, na mtu na mtu hawaonani. Mtu na mtu hawaonani. Mtu na mtu. Yalikuwa ni mapigo ya kutisha yaliyovunja vunja nchi ile. Lakini Mungu alimpa fimbo tu Musa. Musa akagundua kwamba kumbe kitakacholeta ushindi wa maisha ni uwepo wa Mungu. Ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Na ndio maana akamwambia Mungu kwamba usipoenda pamoja nasi kutoka hapa, usituchukue. Usituchukue, tuache. Tuache, maana tufiki popote. Hatuwezi kushinda, hatuwezi kushinda. Ukiangalia kuna Kanaani inabidi wakutane na wale wapagani wamejipanga. Kuna majirani njiani humo wengi wamejipanga kuwashambulia Israeli wanapoenda Kanaani, wana chuki. Ushindi haupo. Lakini Musa akasema usipotuchukua, usipoenda pamoja nasi, usituchukue Mungu wetu wa mbinguni. Alijua bila uwepo wa Mungu hakuna ushindi. Mpenzi mtazamaji, napenda kutia moyo. Kinacholeta ushindi katika maisha yetu ni uwepo wa Mungu. Ni uwepo wa Mungu. Basi hatuna chochote cha kutuvutia, hatuna chochote cha kifahari sana, hatuna chochote kizuri katika maisha yetu tulichonacho sisi, ila tukiwa na Mungu ndani yetu pekee ndiye kila kitu, ndiye yote katika yote. Tukiwa na Mungu pekee ndiye yote katika yote. Hata unapoondoka asubuhi, unapoanza kazi, unapoenda safarini kufanya kazi, unapoenda kujituma katika mambo fulani, mwambie Mungu, tembea nami, Ikiwa hautakuwa nami, niache nibaki hapa. Niache nibaki hapa. Popote utakapokuwa, uwe na yeye. Uwe na yeye. Ndiye mwanzo wa ushindi. Ndiye msingi wa wokovu, uwepo wa Mungu maishani mwetu. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 8 na ule mstari wa 12, pana maneno Yesu wetu Mwokozi alijaribu kututia moyo. Maneno yenye nguvu sana. Maneno yenye nguvu sana. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 8 na ule mstari wa 12 anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Kamwe. Yeye anifuataye, sio yeye anitumikiaye. Sio yeye anitumikiaye, yeye anifuataye. Anayenifuata, anayeambatana nami, hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bali atakuwa na nuru ya uzima. Dunia inatuaminisha kwamba kuna mwanga mzuri, mwanga mzuri, kuna uelekevu mzuri. Hata bila Mungu naweza nikafanya kitu, mbona watu wananikubali, mbona mambo yanaonekana, mbona mipango inaenda. Lakini alishasema mwenyewe, aliyetuumba, yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Ikiwa tunatamani tuwe na yeye, ikiwa tunatamani ushindi, tumfuate yeye. Tembea na yeye, hutakwenda gizani kamwe. Hutakwenda gizani kamwe. Na haishii hapo, utakuwa na nuru ya uzima. Utakuwa na nuru ya uzima. Ndio mwanzo wa kuokolewa. Uwepo wake katika maisha yako ndio mwanzo wa wokovu. Tembea na Mungu wa mbinguni. Tembea na Mungu wa mbinguni. Usimwache. Usimwache. Kama Israeli walikuwa hodari kiasi kile, wakiongozwa na kamanda hodari kiasi kile, mwenye uwezo, mwenye mafunzo yote ya Kimisri, Musa, aliyekaa ikulu, aliyesoma shule nyingi, elimu kubwa hali ya juu, lakini bado aligundua bila uwepo wa Mungu hakuna chochote. Mimi na wewe ni zaidi. Mimi na wewe ni zaidi katika ulimwengu wenye dhambi, ulimwengu wenye giza, ulimwengu wenye misukosuko mingi, ulimwengu ambao hauna uhakika wa kuishi hata ndani ya sekunde moja. Tunahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Tunahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Shetani asituaminishe. Shetani asituaminishe kwamba bila Mungu hatufiki popote. Asituaminishe. Asituaminishe kwamba tunaweza tukafika mbali hata Mungu asipokuwepo. Hapana. Hapana. Dumu kuwa na Mungu. Mpende Mungu. Fuata nyayo zake. Fuata nyayo zake. Mkumbatie, mshikilie, mwamini. Ndio mwanzo wa ushindi. Ndio mwanzo wa ushindi. Kwa ukiona kuna kushindwa kwingi kila wakati, kila unapojitahidi kusimama hauwezi, kila unapojitahidi kufanya hiki hauwezi, kila unapojitahidi, jiulize, hivi uwepo wake upo katika maisha yangu? Hivi Mungu nimekuwa nikimfuata au sitaki kumfuata? Na ili ujue kwamba unamfuata haumfuati, wala usihangaike mpenzi mtazamaji, neno lake. Hii ndio ramani pekee inayoonyesha kwamba unamfuata au haumfuati. Kwa ukijua kuna vizuizi ambavyo vinakusababisha usimfuate, shuka mbele zake, mwambie nisaidie Mungu. Fanya matengenezo na yeye. Fanya matengenezo, mfuate yeye, anza kumfuata. Ni ushindi dhidi ya ushindi dhidi ya ushindi dhidi ya ushindi mpaka mwisho. Ni ushindi mpaka mwisho, hakuna kushindwa, kwa sababu yupo ndani yetu. Kama ndoa ilikuwa haiendi vizuri, kila mkijitahidi, mmeita wanasaikolojia, wanaona zidi kuongezeka leo na wanawachaji pesa nyingi. Nataka nikuhakikishie, utawamaliza wanasaikolojia wote. Ndoa haitafanikiwa. Haitafanikiwa. Kwa nini? Mfuate yeye. Siri ni hii. Hakuna mwanasaikolojia atakayefikia kwenye hii siri. Simaanishi kwamba sio wazuri, ni wazuri sana na tuwatumie panapobidi, lakini usiache siri ya kwanza ni hii.
Uwepo wake katika familia yenu, katika ndoa yenu, ndio unamaliza kila kitu. Kila kitu. Ndio unaleta amani katika maisha yenu. Kila kitu. Mfuate yeye. Uwepo wake ndio kila kitu. Katika masomo wakati mwingine huna mudi ya kusoma, kila ukisoma hauelewi. Wengine wanakutana mapepo mashuleni, wanakutana majini. Swali ni wala usihangaike. Utaombewa, utafanya hiki na hiki, lakini jiulize swali la msingi kwamba hivi ninatembea na Mungu katika maisha yangu? Na ili na wake, je, nafuata na niagiza? Nipo katika njia yake? Ukiona sio, fanya matengenezo. Fanya matengenezo, anza kumfuata, ndipo unapokaribisha uwepo wake. Na ndio maana wana wa Israeli wanapotoka katika ile nchi ya Misri hawakutoka tu. Kuna mtihani wa mwisho uliopewa na Mungu katika kitabu cha Kutoka sura ya 11 ukisoma pa, kuna mtihani wa mwisho uliopewa na Mungu juu ya kuchinja mnyama. Wakaambiwa wachinje mnyama, mwana mbuzi, mwana kondoo, na wakaambiwa mkisha kula, mkisha mchinja, mkisha mnammaliza, msibakize chochote, na mifupa yake msitafune, na muwe mnakula mkiwa mmesimama, na huku mmejifunga kamba kiunoni, na huku mmeshika fimbo. Na akaambiwa usiku wa leo naenda kutoa pigo la mwisho kwa wana kwa Misri, asitoke Mwisraeli yote nje yeyote. Na huwa nafikiria kama kuna mtu alikuwa anaumwa tumbo, sijajua siku sasa ndani ilikuwaje, maana wote hawakuruhusiwa kutoka nje. Walipewa maagizo mengi mengi, walipofanya kama Mungu alivyotaka, ndipo hatimaye wana wa Misri wote mzaliwa wa kwanza kafariki usiku huo, na Israeli wakabaki salama, wakatoka wakiwa salama katika maisha yao. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ni wa muhimu. Mungu akutie nguvu mtazamaji, simama naye, dumu kuwa naye. Basi tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa tafakari hii. Tunakusihi Mungu wetu uweze kutusaidia. Uwepo wako uwe pamoja nasi. Unapotufundisha maneno yako, maagizo yako kama Israeli, tusaidie Mungu wetu, tuwezeshe tuyafuate daima, hudumu kuwa pamoja nasi, ili hatimaye tunapokutana na kushindwa na vizuizi vingi ambavyo shetani ameviweka, basi kupitia jina lako pekee ukapate kushinda. Na kama ulivyotuahidi katika kitabu cha Yohana sura 6 mstari 37 kwamba yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Usitutupe Mungu wetu wa mbinguni. Dumu kuwa pamoja nasi. Bariki somo hili, bariki mtazamaji wako, mtie nguvu kwa jina la Yesu mfalme wetu. Amina.